Aha, ndiyo. Ndiyo rafiki yangu wa kipekee. Nina furaha tena kukutana na wewe kwenye uwanja wetu safi, uwanja wetu mtulivu, uwanja wetu maridadi kabisa wa shuleni kwetu. Tumekutana kwenye kipindi chetu maridhawa kabisa ambacho huwa tunaendelea kujifunza mambo mbalimbali yahusuyo neno la Mungu na mambo mengine. Karibu, ni rafiki yako mpendwa kabisa, ninaitwa Emanueli Musa Abdallah Hassan, ndio jina langu kamilifu kabisa, dereva wako. Nipo hapa kukuletea mambo mbalimbali. Sasa huu ni mwendelezo wa kihadisi yetu ya mwana mpotevu. Huu ni mwendelezo, hii ni sehemu ya pili ya hadithi ambayo tulianza ya mwana mpotevu. Hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza nilikuletea, nilikwambia mwana mpotevu aliomba ulisi kwa baba yake mapema. Baba hajafa bado mzima, anapumua, anaishi baba mzazi. Kijana akamtaiti kwenye kona, akasema, mzee, nigawie kilicho changu asubuhi na mapema, nigawie ulisi wangu asubuhi mzee, sitaki mambo mengi, nataka nichukue changu mapema, sitaki kuja kupigana mimi na blaza na mashangazi na mabibi, watu waanze kutifuana ngumi za taya, sitaki habari hizo mzee, nipe ulisi wangu asubuhi na mapema, nichukue nijikatae, nikale bata na mambo mengine huko mbele, sitaki maneno, nipe mzee. Ah, jamani, kijana wangu. Mzee alitoa utetezi, ah, mwanangu, bado sijafa, kuwa mvumilivu, nikutunzie tunzie ulisi huu. Akamwambia, ah, mzee, sitaki shobo, leta mzigo mimi nitembee. Basi mzazi, sehemu ya kwanza tulivyojifunza, akampa mzigo. Kijana alienda nchi ya mbali tulivyojifunza kwenda kule sasa ndo akatapanya hela kwa anasa na mambo mengine ya kiuasherati, hela ikamuishia kabisa, akawa nyanga nyanga tila lila. Tuliona alienda kuomba kibarua kwa mwenyeji, mkulima mmoja mfugaji wa nguruwe na wanyama wengine. Kijana akaenda kuomba kibarua pale, na wakati alikuwa bosi, alikuwa na mihela ya kutosha. Akaenda kuanza kuchunga mbuzi na nguruwe, chakula hakuna tena. Alikutana na mfugaji mwenyewe, alikuwa nuksi, mfugaji nuksi, baba hapeleki hata chakula. Kijana njaa ikawa inamkang'ata, yale magome ya miti alikuwa anaulisha nguruwe, mapumba yale alikuwa anatamani kula, na ndo nafikiri alikuwa anakula yule bwana mkubwa. Kwa tuliishia hapo. Kijana alitapanya mali, maisha yakampiga ngumi za taya, yakampiga chembe za moyo, akawa yuko nyanga nyanga. Tuliishia hapo, tukasema ukipata fedha kuwa mwangalifu, isije ikakuishia ukaishi kama ndege wa angani. Tuliishia hapo. Tunaendelea sehemu ya pili sasa hivi, mpendo wangu, na kusomea baada ya kuona maisha magumu alifanya nini mwananzengo huyu ambaye alichukua ulisi mapema kabla ya mzazi hajafa. Baada ya maisha kumpiga, anachunga nguruwe na wanyama wengine, chakula hakuna, japo amepewa ajira ya kimagumashi, bado chakula hapewi. Akawa anatamani kula nguruwe, chakula ambacho nguruwe alikuwa anakula. Alifanya maamuzi gani? Tunakizungumza sasa hivi. Hii ni sehemu ya pili mwana kwetu, tutaenda na sehemu ya tatu. Fuatilia kipindi hichi, utafurahia sana mambo mbalimbali. Tunataka kujifunza alichukua maamuzi gani kijana huyu, na kusomea sasa. Ndugu yangu, tulisoma hiyo hadithi, iko katika kitabu cha Luka sura ya 15. Ukisoma sura ya 15 unaanzia mstari wa 11 na kuendelea, ndio iko hadithi hiyo ya mwana mpotevu. Sasa hivi nakusomea mstari wa 17. Nakusomea mstari wa 17. Biblia inasema hivi: akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa chakula wala maji. Hali tete, nyanga nyanga, anatamani kula maganda ya nguruwe. Yaani mtu kapewa ajira hata chakula hapewi. Alifanya maamuzi gani? Sehemu ya pili tunaendelea nayo, takuletea na sehemu ya tatu. Tulia hapo hapo baba mpendwa wangu, tulia. Mstari wa 17 unasema hivi katika hiyo Luka sura ya 15, mstari wa 17 unasema hivi: alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi ninakufa njaa hapa shambani.
Akaanza kujiuliza kijana huyu, watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kushiba, mimi nakufa na njaa hapa. Anaanza kuwaza. Tuendelee kidogo, mstari wa 18. Mstari wa 18 akajisema, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Mstari wa 19, mimi sistahili kuitwa mwana wako. Alipotamka maneno hayo, Biblia inasema mstari wa 20, akaondoka akaenda kwa baba yake. Tuishie hapo. Tunasema hii ni sehemu ya pili. Kijana akalipowaza hivyo, kwa baba yangu wanakula na kusaza, kwa baba yangu kuna wafanyakazi wa kutosha. Maana mzee alikuwa bosi, mzee alikuwa taita, mzee alikuwa manyota, alikuwa zedoni baba yake huyu, kwa mujibu wa maelezo yake. Akasema wafanyakazi wengi wanakula na kushiba, kwa nini mimi nakula maganda ya nguruwe hapa? Akasema nitaenda kwa baba yangu kumuomba msamaha ya kwamba mimi sistahili hata kuwa mtoto wake, anifanye hata mfanyakazi, lakini nitarudi kwa baba yangu. Mtazamaji wangu, nakuletea habari hii sehemu hii ya pili. Kijana huyu baada ya maisha kumpiga, hakushikilia kiburi, hakushikilia msimamo kwamba mimi sirudi, hakuendelea kuwa ngangari. Aliwaza, alisema mimi nakufa na njaa, nifanyeje ili niweze kupona na njaa hii? Nitarudi kwa baba yangu. Ndivyo ilivyo hata kwako. Tunajifunza hivi mpendwa, unapokutana na baadhi ya mambo yamekubananisha kwenye kona, mfano wewe labda mwanandoa umepitia changamoto za hapa na pale kwenye nyumba yako, kumetokea dhoruba, mmeshikana mashati, mmesukumizana, wewe hufai sijui nini, mmefokeana na mwenzako, mahusiano yakapata dhoruba. Tafadhali tuliza munkari, tuliza morali, usifanye maamuzi ya haraka kama aliyofanya mwana mpotevu. Usifanye maamuzi ya naenda kwetu, nyumbani kwetu mimi sijaua, nyumbani kwetu mimi sijaua, narudi kwetu. Usifanye maamuzi kama hayo, tulia. Hata kama ikitokea basi umekwenda kwenu, tuliza akili yako, sema hivi, mimi kitu gani kimenifanya nivunje ndoa yangu? Jambo gani limepelekea mpaka ndoa hii imevunjika? Unakuwa umeshatuliza akili kama mwana mpotevu alivyofanya. Alipoona alitulia, akasema jamani, mimi nakufa na njaa, nakula chakula ambacho nguruwe wanakula, kweli binadamu mimi? Hapana, nitarudi kwa baba yangu. Kwa wewe na wewe, kama nyumba yako imepata dhoruba, ndoa labda imepata msukosuko, tuliza, waza tu, hivi kitu gani kimenifanya ndoa yangu ivunjike? Mimi au mwenzangu alikosea? Au unaweza ukaona kama mwenzangu alikosea, kitu gani kilimpelekea akakosea? Unaweza ukakuta na wewe labda ulichangia kwa namna moja au nyingine kukosea. Unatulia, unatafakari, unasema hapana, siwezi kuacha ndoa yangu ivunjike, siwezi kuacha nyumba yangu ivunjike, nitarudi kama ni kwa mume au nitarudi kwa mke wangu, tukaendelee kuyajenga maisha. Cha kufanya ni kutafakari. Linapotokea dhoruba, tafakari, usiwe mkaidi, usiendelee na msimamo wako, nistaki, nimeshikilia. Fanya kama mwana mpotevu kwenye hadithi hii. Alipokutana na dhoruba, alitulia, alikaa chini, akashika tama vizuri, akasema dhoruba hii ya mimi kula matango haya na kula maganda ya ndizi imetoka wapi? Akapata jibu, mimi nimekosea kweli, lakini ngoja niende kwa baba na mama yangu nikale huko chakula kizuri. Ndivyo ilivyo, hata wewe fanya hivyo. Inawezekana wewe labda ulikuwa unaabudu, ulikuwa mcha Mungu mzuri, ulikuwa unafanya ibada kwa nguvu, yani ukisimama kufanya ibada ni hatari, moto kuotea mbali, lakini hapa katikati ukapigwa na upepo wa kisulisuli, ukayumba kiimani, ukajikuta tena mambo ya Mungu hutaki, mambo ya ibada hutaki, kuhudhuria vipindi hutaki, hutaki kujihusisha, yani kutaja jina la Mungu halipo, hutaki hata kuona.
Dhuruba hii inapokukuta, tafadhali usipotelee huko. Fanya kama mwana mpotevu. Alitulia, akasema dhoruba imetoka wapi? Mimi nilikuwa nasali sana kila muda, nilikuwa natoa sadaka kila muda, nilikuwa nahudhuria ibada vizuri tena kwa umakini, lakini hapa katikati nimepigwa na upepo wa kisulisuli, nimeanguka. Nini cha kufanya? Niendelee kuanguka huku? Unawaza, unasema hapana, nisiendelee kuanguka, ninapaswa kuinuka, niende kwa baba yangu nikamwombe msamaha. Unaenda kwa Mungu wako, unapiga magoti, Mungu naomba unisamehe. Unaomba msamaha kabisa kwa moyo wa rehema, Mungu nisamehe, mimi nilikuwa mtoto wako mzuri, nilikuwa nafanya ibada vizuri, nilikuwa nafanya mambo yako, lakini nimepigwa na upepo wa kisulisuli, nimeyumba. Mungu nisamehe, niwe mtoto wako, mi bado ni mtoto wako tu. Unaomba msamaha pale, tayari Mungu naye akikuangalia anasema safi kabisa, mwanangu ana nidhamu, mwanangu ana adabu, ameona kule alikoenda siko kwenyewe, kule alikoenda kule siko, ameona arudi. Mungu atakusamehe, utakuwa sawa. Usishikilie msimamo tu, unaona kaza hali mbaya uwe lakini unakuwa ngangari. Unaona kasa mambo magumu kabisa huko tila lila, lakini unaendelea, umekuwa mlevi chakali. Watu wanakushauri bwana, wewe ulikuwa sio mlevi, ulikuwa sio mla bange, ulikuwa sio mtu wa mambo ya kihuni huni, lakini sasa hivi umekuwa ni mambo ya kihuni kwa sababu umemwacha Mungu. Tulia, sikiliza ushauri wa watu na wewe kakae. Ukirudi kaa chini kwenye kiti. Hivi haya wananzengu wanayosema, mimi nilikuwa sinywi pombe, nilikuwa mtu wa ibada, nilikuwa nafanya mambo mbalimbali mazuri, ni kweli? Je, sasa hivi ninayafanya au siyafanyi? Ukiwaza hivyo utakuta unapata jibu, unasema bwana, kweli mimi nimepotea. Huku niliko siko kwenyewe, inabidi nirudi kwa Mungu wangu nikatubu, nikajinyenyekeshe. Mungu naye Mungu wa rehema kwa kweli, katika Biblia anasema mtu akitubu na kunyenyekea yeye anamsamehe kabisa. Ndivyo alivyofanya mwana mpotevu. Baada ya kuona kabisa hana uelekeo, amepoteza kabisa dira, akawaza nitarudi kwa baba yangu nikamuombe msamaha, nilichukua hela kabla hajafa, nilichukua ulisi kabla mzee hajafuta, nikachukua hela kibabe. Lakini hilo sio kosa, hilo ni kweli nimetenda kosa, lakini nitaenda kuomba msamaha, baba yangu atanisamehe. Na ndivyo wewe ufanye, usishikilie msimamo wako. Ukiona mambo yanakuendea mlama, tubu kwa Mungu, rudi kwa Mungu wako, atakusamehe. Na wewe mzazi, kijana labda umekuwa mkaidi, mzazi anakuambia kijana tulia, mbishi. Kijana mwanangu, nisikilize mi baba yako au mama yako au mi mlezi wako, sikiliza, usiambatane na rafiki yule ni mshenzi, utaharibika. Sikiliza yule kijana ni mwenda wazimu, usifuatane naye. We mbishi bishi, tayari unasema mzee unanipangia, bi mkubwa unanipangia, unaletea giza, unaletea mambo ya zamani, sio mambo yenu ya miaka hiyo enzi ya mkoloni, watu mlikuwa mnachungwa. Achana na mimi, mimi naweza kujitunza popote nilipo. Unamfokea mzazi, unamfokea mlezi, unamfokea mtu ambaye anakutunza. Achana na mimi, kaa kwa kibanda chako, natoka mimi. Unaongea kwa nyodo, natoka kwa kijumba chako uchwala hichi, naenda mimi kukaa kwa masela wenzangu. Unaenda kukaa kwa masela wenzako, mnaanza kula maisha tayari, vijana wataanza kwa sababu utakuwa sasa uko huru, unarudi nyumbani unavyotaka, unaenda kwenye maklabu unayotaka, unafanya mambo yasiyofaa unavyotaka, utaanza kujihusisha na mambo mabovu. Sasa huko kwenye mambo mabovu, ukijikuta umebananishwa kwenye kona, huko nyanga nyanga tila lida, tafadhali kaa chini, sema mimi niliondoka kwa baba yangu kwa kosa gani? Alinionya na mimi nikaleta kiburi, nikaleta dharau, nikaondoka kwa dharau nyumbani, nikaenda kwa geto kwa masela. Lakini sasa hivi mimi na polisi, nashikwa na polisi kwa sababu nakaa na wahuni, napelekwa polisi, naishi maisha magumu. Tafakari, maisha haya nayoishi si yenyewe. Nilipokuwa kwa baba yangu nilikuwa naishi maisha mazuri. Piga hesabu, sema nitarudi nyumbani kwa wazazi wangu nikawaombe msamaha. Baba yangu, naomba mnisamehe, mlikuwa mnanifundisha mambo mazuri, mlikuwa mnanielekeza mambo mazuri, mimi kilanga changu tu na wenda wazimu wangu sikuwasikiliza wazazi wangu, naomba mnisamehe, Mimi narudi kwangu kwetu, na wazazi wako watakusamehe, watakukaribisha nyumbani, utakaa vizuri tu. Hawawezi kukutupa, wazazi wamekulea na kukutunza, hawezi kukutosa. Fanya hivyo mpendwa wangu, popote ulipo, unapokutana na dhoruba, kaa chini, tafakari, kama alivyofanya mwana mpotevu ambaye hii ni sehemu yake ya pili tunajifunza. Baada ya dhoruba kumpiga, baada ya maisha kumpiga, hela zote kapukutishwa, fyu, kawa anaishi maisha kama ndege wa angani, anaungaunga, hata chakula hana. Lakini aliwaza akasema, nitarudi kwa baba yangu, tamuomba msamaha, mambo yataenda vizuri na tutaishi vizuri. Ndivyo alivyofanya. Na wewe tunajifunza kwenye hadithi hii. Sehemu ya kwanza tumejifunza kwamba usitumie hela vibaya. Sehemu ya kwanza, unapopata fedha hakikisha unaimanage vizuri, unaipeleka kwenye malengo yako. Umepata hela, ulikuwa na mpango wa kununua labda nguo, kanunue nguo. Usitake tumesema hela isiyo yako ambayo hujaishika mkononi sio yako. Hata kama mimi nimekuahidi bwana blaza, dada nitakutumia 20,000 30,000, kama sijakutumia sio yako. Yaani tumia ile ile ulionayo kwa adabu, lakini useme bwana, hebu nunua hiyo, tumia hela yote hiyo, jamaa atanitumia baadaye, utafeli. Hela iliyoko mkononi mwako ndiyo yako, ambayo iko kwa mwingine sio yako. Ndugu yangu, achana nayo hiyo, piga mahesabu yaliyopo. Ndipo kilichomtokea mwana mpotevu, alishika hela akaanza kutumia ovyo, lakini maisha yalipompiga, sehemu ya pili tunajifunza, alisema nitarudi kwa baba yangu nikamwombe msamaha, naye atanisamehe na mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo hakung'ang'ania tu, mimi sirudi nyumbani kwa sababu baba yangu nilimkosea, kwa sababu baba yangu nilichukua ulisi kabla hajafa, kwa mimi sirudi, acha niendelee kugangaganga huku huku tu. Hapana, usiwe ngangali, kuwa mnyenyekevu, kuwa mpole. Mungu atakusaidia na utaenda kufanikiwa, kwa sababu utakuwa na adabu. Mungu atakuonea huruma kwa sababu ya maamuzi yako mazuri. Mpendo wangu, hiyo ndio ilikuwa sehemu ya pili ya hadithi hii ya mwana mpotevu. Alipoona maisha yamempiga, alirudi kwa wazazi wake. Na wewe ukiona umekutana na dhoruba ya hapa na pale, tafadhali kaa chini, tafakuri nini kimetokea mpaka umedondoka kifudifudi, umedondokea pua huko nyanga nyanga. Kwa ukitafakari utapata jibu tu. Utubu, urekebishe pale ambapo ulikosea. Utubu, urekebishe pale ulipokosea, maisha yaweze kuendelea. Kijana alipoona kakosea alisema da, tarudi kwa baba. Ndivyo na wewe ufanye, using'ang'anie na msimamo. Mpendwa wangu, hiyo ilikuwa ni sehemu ya pili, rafiki yangu, nilikuletea kwenye kipindi hichi maridhawa kabisa, kipindi safi cha shuleni kwetu. Nilikuletea hiyo sehemu ya pili ya hadithi ya mwana mpotevu. Tukutane tena wakati mwingine. Mungu awe pamoja na wewe. Ni mtumishi wako Emanueli Musa Abdallah Hassan, ndio jina langu. Tukutane wakati mwingine. Amen.